Ni kutokea kwa baadhi ya taarifa mbalimbali zinazojiri nje ya mipaka Tanzania na ndani ya mipaka ya Tanzania. Mwekezaji wa klabu ya Wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba Mohamed Dewji, yeye ameweza kumuita kocha wa kikosi hiko cha Wana Lunyasi Simba Robertinho Oliveira ni kwenda kumpa pongezi baada ya kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao ulioweza kuchezwa majuma kadhaa au juma lililoweza kumalizika. Wekundu wa Msimbazi Simba walitoka hapa Dar es Salaam kuelekea mpaka Mbeya kucheza na Tanzania Prison. Simba waliweza kupata magoli ama kukusanya pointi 3 huku wakishinda magoli 3-1. Magoli ya Chota Clatous Chama, goli la Saido Ntibazonkiza na goli la John Raphael Bocco. Baada ya hapo Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka mkoani Mbeya kuelekea mkoani Singida Liti Stadium CCM kwenda kucheza na Singida Fountain Gate, na dakika 90 za mchezo kutamatika, Simba wao waliweza kujikusanyia alama 3 na huku wakiwafunga Singida Fountain Gate magoli 2-1. Kwa muktadha huo au kwa minajili hiyo, mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kumuita kocha Robertinho Oliveira katika ofisi yake. Lengo ni kwenda kuzungumza naye na kwenda kumpa pongezi kwa kile ambacho alichoweza kukifanya. Si rahisi kuweza kupata alama 6 mkoani, na si rahisi kwenda kupata ushindi katika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya, na si rahisi kwenda kupata matokeo katika uwanja wa Liti mkoani Singida dhidi ya Singida Fountain Gate. Mohamed Dewji amesema yeye yuko radhi kabisa kumpa pongezi kwa yule ambaye anaifanya vizuri. Hapo mwekezaji Mohamed Dewji amesema kwamba yupo radhi kabisa kufanya kile ambacho yeye anachostahiki kuweza kukifanya. Msimu wa 2023-2024 kikosi cha 2023-2024 kikosi cha Wana Lunyasi wao bado wakiendelea kuongoza ligi huku wakiwa na alama 15, wakifuatiwa wakiwa na alama 13 huku wakiwa juu zaidi ya Azam dhidi ya Dar es Salaam Young African. Kikosi cha Simba sasa kipo tayari kwenda kucheza mchezo, kujiandaa kucheza mchezo wa African Football League kwenda kwa kabili Al Ahly siku ya Oktoba 20 ya mwaka 2023 katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku Simba wao wakijidhatiti na kusema kwamba wapo tayari kwenda kwa kabili ya Al Ahly, kwani wao ni bora zaidi ya Al Ahly. Msimu kadhaa iliweza kutamatika, Simba na Al Ahly ilionekana kwamba wana historia nzuri sana kucheza na Waarabu hawa au miamba hii ya pale nchini Egypt, Misri. Huku Mohamed Dewji pia ameweka ahadi kwa kikosi cha Wana Lunyasi, huku akiwaambia kwamba wako tayari kwenda kwa kabili Al Ahly siku ya Oktoba 20, na huku akitoa ahadi nzito baada ya kwenda kupata ushindi siku hiyo. Mohamed Dewji amesema kwamba mimi ninachohitaji ni kupata matokeo katika nyanja mbalimbali, huku kama kutakuwa na changamoto yoyote kwenye kikosi cha Simba basi nina imani kwamba uweze kuniambia, mimi nipo kwa ajili ya kutatua zile changamoto ambazo nyie mtakazoziona. Kocha Robertinho Oliveira amemwahidi mwekezaji Mohamed Dewji kwamba wao wako tayari kwenda kwa kabili Al Ahly, kwani ligi ya Tanzania NBC Premier League wao bado wakiendelea kuongoza ligi huku wakiwa na alama 15. Kocha Robertinho Oliveira amemwambia Mohamed Dewji wako tayari kwenda kwa kabili Al Ahly na wapo tayari kwenda kupata ushindi siku hiyo ya Oktoba 20, huko Simba wakirudi Dar es Salaam na wakiendelea kufanya mazoezi. Majeruhi ambao kwa hivi sasa wanao wakabili kikosi cha Wana Lunyasi Simba, huku Aubin Kramo amesharejea nchini Tanzania na kufanya mazoezi mepesi mepesi, huku kadhalika Inonga Banka naye pia akitarajiwa kurejea katika uwanja wa mazoezi na kujifua kujiweka vizuri kwenda kwa kabili Al Ahly. Hii ni Ink Media na hii ni Sports Update.